Barsiis barsiis jaan kan kee. Kadee isin harka kadee.
Kamejaa. Angalia.
Welcome.
Weka tu ya kufunga. Bas. Bas. That's good. Thank you very much. Haya. Kitu ya kuweka tu. Hata hii inatosha hii. Bas. Iko sawa. Haya. Let's go, Your Excellency. Thank you very much.
Niache.
Salaam alaikum.
Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Jambo, libaa qabdan.
Atin dakkan bantuu sirra.
Kwendeni huko, kina mama.
With all these sculptures you see here, it's been the cradle of humanity. The reason being, we can tell the history of man using these discoveries. Like this one is 2.5 million years, and this is the famous Turkana boy, 1.5 million years. Million years.
1.5 million years.
Million years.
This one.
This one.
Turkana boy.
Turkana boy. That's the skeleton of Turkana boy. He is the only skeleton we have in the whole world of Homo erectus. And apart from that, we have Homo habilis. This is the famous Homo habilis.
Huyu ndiye alikuwa mbele ya Erectus.
Huyu alikuwa mbele, unaona na ndiye alikuwa anatumia mikono, ndio tukaita Homo habilis. Lakini for 2014 we discovered stone tool making from these other guys. When we moved stone tool making technology a million years back, it's only in Turkana that and in Marsabit that we have stone tools that have been made 3 million years.
Well done. Well done. Well done.
Noma si noma.
Fire.
Fire kabisa. Thank you very much.
Hello. How are you?
Habari zenu?
Habari ya warembo?
Sana, karibu. So this is Ileret Project.
Niona Yes.
This site was discovered a 1.5 million year old Homo erectus footprint. So it's one of the recent sites. Na si kiatu, it is a cast. Yes.
Mahali alikanyaga.
Mahali alikanyaga Homo erectus. So he's the one who was walking on the landscape at that time. Yes. Inakaa. So right now if you go to Ileret utapata yes, the two. Ukienda Ileret tumefungua site. Our able governor, he launched the site this year in January. So one of our heritage centers. Yes, and we have worked with the community as well, with the women. Ushanga Kenya Initiative, we train the women on crafts. Yeah, behind me, they're seated there showcasing their work. Yeah, for sustainable development.
Yes.
Yes.
Habari.
Excellency is here.
Uko salama?
Hii ni value addition ya samaki.
Yes.
Tunauza wet fry, fillet, stew, samosa fillet.
Yes.
Wale wakula samaki wanaweza kula hii samosa. I guess I look aina tu ya samaki.
Ni samaki lakini samosa.
Sasa samosa samaki.
Wow.
Yeah. Fried fillet.
Wow.
Chapati and wale unakula na stew.
Well done. Okay.
Hii ni stew ya fillet.
Well done. Asante.
Asanteni sana.
Thank you very much.
Thank you very much. This side, Your Excellency. This side.
Hii ni gani ya kina mama?
Kuna Your Excellency, kuna wakina mama Ushanga Group.
Hii ni ushanga.
Hii ni ushanga ambayo kina mama wanashona ushanga ndio wapate mapato kwa watoto.
Ehe.
Alafu tumesaidiwa na WFP pia ndio tupate hizi. Na tuko na vitu mingi, tuko na fimbo ya wazee, tuko na shanga za kina mama za shingo, tuko na bulb holder.
Nikaribishie Mheshimiwa Naibu Rais. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Ah. Nionyeshe kwa ishara, nionyeshe kwa ishara, nionyeshe kwa ishara. Wapi shangwe na vigelegele kukaribisha Mheshimiwa Naibu Rais? Nionyeshe kwa ishara, nionyeshe kwa ishara, nionyeshe kwa ishara.
Haya, hapa tu, hapa tu. Urembo.
Haya, twende. Wapi shangwe? Wapi shangwe na vigelegele? Tuonyeshe kwamba tunafurahia wageni wetu. Tuendelee. Haya, vikundi naomba sasa tuondoke uwanjani. Naomba vikundi sasa tuondoke uwanjani ili tuweze kuanza ratiba na tuweze kuendelea. Haya, DJ anza polepole kupunguza wakiondoka, usivute, funge kabisa, wacha waondoke polepole, waondoke pole. Vikundi naomba sasa tuondoke uwanjani ili tuweze kuanza ratiba yetu rasmi, ambapo tuko naye naibu rais amefika na wageni wetu wote, na sisi tuko tayari. Watu wa Marsabit, tuonyeshe vigelegele na nderemo kwa